Naam, asante sana kutoka hapo studio. Tayari kama unavyozungumza, nipo katika maeneo ya Avic Town ambako ndiko kempu ama kambi rasmi ya mabingwa wa kihistoria Young Africans imewekwa hapa kwa utulivu mkubwa mno, na tangu tumekuja hapa mapema mchana tumekuta mambo yakiwa katika utulivu wa aina yake, kana kwamba kuna jambo ambalo wanalifanya kisirisiri mno Yanga Afrika, kwamba kuna jambo lao leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawataki kuzungumza mengi, wametulia, kila mmoja akizungumza la kwake taratibu taratibu, huku wakiwa wanajiamini kweli kweli. Na hali ilivyo hivi sasa, timu muda wowote itatoka hapa kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari kujiandaa na mtanange huo utakaoanza saa 11 za jioni. Na ninaye hapa mmoja wa watu ambao wanahakikisha mambo yanakuwa shwari kabisa ndani ya klabu ya Yanga, hususan katika kambi hii. Penta, pengine tuambie, tumefika hapa tumekuta utulivu, hali hii ina maana gani?
Hali hii ina maana, unajua siku zote mkubwa akikaa kimya jambo lake linaenda kufanikiwa. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huu, mkubwa kishakaa kimya, jambo letu linaenda kufanikiwa, na ndio maana hatuna wasiwasi wowote. Tunajiamini kwa maandalizi yetu ya toka tarehe 8 tulianza kujiandaa kuhusiana na mabwana, na ndio tunaenda kukutana nao.
Kwa hiyo tangu Mei 8, yani mlikuwa mnaendelea maandalizi ya mechi hii ya leo,
Tulikuwa tunaendelea na maandalizi tu. Unajua siku zote mkubwa akubali kutukanwa na mtoto mdogo. Na sisi Yanga bado ni wakubwa, tutaendelea kuwa wakubwa siku zote. Na leo ndio kitaenda kuzaidi.
wamekuwa wakizungumza mengi, na huu muda wa saa 11 ndio muda ambao Yanga mlikuwa mnauhitaji tangu Mei 8.
Siku ile wale jamaa walijaribu kutafuta njia za panya ambazo hazitakiwi, lakini ikamerudi na wamerudisha muda ule ule saa 11. Kwa hiyo siku ile walikuwa wanajua kuna jambo linalowakuta.
Mlikuwa mna kikao kizito na wachezaji, benchi la ufundi, kikubwa mlikuwa mnawajenga nini kuelekea mchezo?
Hamna, kile ni kikao cha mechi siku zote ambayo mwalimu anamalizia ufundi wake wa mwisho kuelekea ndani ya pichi. Kwa hiyo hilo sisi wala tuna mashaka nalo. Kwa hiyo wanachama wa Yanga wasubiri wakae kwenye TV, wajae uwanja Mkapa, watapata furaha kwa siku ya leo.
Kwa hiyo tutashuhudia burudani ya aina yake, maana mashabiki wa Simba, nimetembelea vijiwe kadha wa kadha hii leo, wamekuwa wakizungumza ya kwao, wanaonesha vidole vitatu leo wakisema ni siku ya tarehe 3 na ngazi ni Young Africa ya kupata wao ubingwa wa 4.
Sisi wao ngazi hawezi kupata kwetu ngazi, na sisi tunataka tuone kama tunaenda kupata ngazi ndio tutakuja kuona. Na hilo sio jambo lao la siku zote kuongea. Wao wanaongea miaka yote. Waliongea watatufunga goli 8, mwisho wa siku wakashangilia draw. Baada yule babu Onyango kusawazisha, walishangilia draw wao. Na sisi kwa mwaka huu wote tulishawafunga. Msemo wa ndugu yangu Mbwiga anakwambia Zanzibar sio Komoro. Sisi tulishawafunga Zanzibar, wamechomoa draw. Kwa hiyo sisi bado tunaenda na uendelezo wetu ule ule. Huu mwezi huu wote sisi tunao wale, lazima wakubali tu.
Kwa maana unazungumzia mpaka tarehe 25 kule Kigoma.
Sio tarehe 25 mpaka ngao ya hisani, wale si tunao tu, watakubali shughuli.
Bwana Penta, nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, tayari kikosi cha Young Africans ndio hicho kinaanza kuingia katika basi, tayari kuanza mbilinge mbilinge za njiani, maana Avic Town huku Kigamboni ni urefu wa aina yake. Kwa wale watu wanaojua kilomita zile za Damoro wanaweza kusema hivyo kwa sababu ya foreni na nini. Ndio naona kikosi, wachezaji wako katika utulivu mkubwa kweli kweli kuelekea mchezo wenyewe. Mukoko Tonombe kiungo fundi, kiungo mkabaji anaingia, Ntibanzokiza yupo hapo, beki Kisiki Mwamnyeto anaingia, yupo Dickson Job, Tuisila Kisinda, TK Master anaingia, kocha Laza Siwa. Hali ikoje wachezaji wako bwana?
Tuko safi kabisa, morali iko juu kabisa.
Morali iko juu. Naona watu wako kimya kimya, mna maana gani?
Ndio hivyo, ndio ishara hiyo ya kuwa taki story na mtu.
Ishara hiyo. Bwana, nakushukuru sana. Wachezaji pia wanaingia wengine hapa tunaona Makapu, Zawadi Mauya, mambo vipi?
Safi safi.
Wanatarajia nini wana Yanga?
Watarajie mazuri, sisi tumejiandaa, tuko vizuri.
Haina noma, ingia ndani bwana. Winga. Yes. Wanaingia yu kocha Nasreddine Mohamed Nabi kama kawaida. Kwa hiyo ndo wanajiandaa Young Africans kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tutakuwa nao njiani mwanzo mwisho, tutakuwa nao kwa ajili ya kujua kule njiani mashabiki wanapokeaje msafara huu ukielekea katika maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kule Temeke. Hapa tuko Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, lakini mechi inapigwa Temeke. Kwa hiyo mambo yote yamekwenda vizuri na tayari basi limeshawashwa Kwa ajili ya kujiandaa kuondoka, na kama vitu ambavyo vinamaliziwa maliziwa ni vitu vichache kama unavyomuona ndugu yangu Penta akiwa anakamilisha mambo mengine ya kuelekea katika mtanange huu wa leo. Na sasa nirudi studio kwa ajili ya kuwapa nafasi kidogo, wakati na sisi tukijipanga kuwa nao bega kwa bega, yani moja kwa moja mubashara, tukiwa njiani kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa.